Kwanza tumechukizwa sana na mimi nataka Bwana Jotam umweleze Bwana Rajani kitendo cha kumdanganya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Anakuja hapa anaenda kukagua kiwanda akijua kabisa kwamba kuna kiwanda na mashine imefunga, baada ya mwezi mmoja mnaenda kutoa mashine. Hicho ni kiwanda cha kushikwa na kuwekwa ndani. Na mueleze tu kabisa kwamba sisi tuna kuanzia leo, kuanzia sasa. Kwanza mimi naomba zile funguo mzilete, mkabidhishe funguo zote hapa kwa hiari, na kama mtafanya sisi tutabadilisha makufuli yote tutaweka, kwa sababu serikali hapa kupitia vyama vya chama cha ushirika kina asilimia 20 mpaka sasa hivi, lakini kwa hivyo pia ni mdau, na kwa sababu mdau au stakeholder mwenye asilimia 80 ameamua kutokutaka kuendelea na uwekezaji na kuweka danadana na kutufanya kuiweka sekta yetu ya pamba rehani, kwamba tusiendelee kama Tabora kwenye pamba tusahau.
Sasa humu nilizifunga hizi tukaweka na hiyo kila kitu, lakini kufika katikati walivyogeuza kuzitoa humu hawakunipa taarifa. Nilisononeka nikajiuliza nimetengeneza vibaya, kama sijatengeneza. Mpaka yule bosi wa kiwanda ametoka Uingereza amekuta ziko online, alinipa paundi 20 kwani kunipongeza mimi na watu wote waliokuja na waziri mkuu akiwa hapa. Sasa tunapopindisha maneno tunafanana kama tunajicontradict.
Sasa zilipoondolewa hapa zilipelekwa wapi?
Tueleze hali ya ukweli. Zilipotolewa hapa, ngoja nikueleze.
Ziko wapi?
Sikiliza, zilipotolewa hapa, wakati zinatolewa hapa, zile nifa na prati zinafunguliwa zikawekwa kwenye lile godown ambalo tumeenda tukaeleza humu, kuna spare zilizotoka Kilosa. Umeshanielewa? Muda mfupi ziliondoka zile ambazo zilizokuwa humu, zile zilizokuwa zinatoka hapa zinafungwa pale.
Sasa na wewe waambie ukweli, waeleze ni kwa nini zilitoka hapa zikarudishwa pale kwenye.
Waliamua wao wenyewe kuzipeleka kule, lakini process yote zilikuwepo. Kufunguliwa kwa zile nipo, kuhamisha kwa hizi nipo, sasa magari kubeba nipo.
Magari kubeba
Sasa mimi tunadanganyana nini?
Kaua kiwanda cha nyuzi, kaua na jineri. Nia yake sio nzuri. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukubali mtu mmoja akaamua kuiua sekta nzima ya pamba. Na leo tunatoa maamuzi kwamba kuanzia sasa naiwekea, naipa Igembe Sabu mamlaka ya kufunga na kubadilisha vitasa vyote na kuweka ulinzi hapa. Bwana Rajani akipenda aje, wizara ipo, watu wa ushirika wapo.